Mmesikia MRI mashini hii imegharimu shilingi bilioni 3. Bilioni 3 ni hela nyingi. Kwa hiyo niendelee kuwaomba watumishi wote ambao wanahusika na ile mashine kuhakikisha kwamba inatunzwa. Muda uliopangwa kwa ajili ya matengenezo basi uzingatiwe, na mhakikishe kwamba mashine hii itadumu ili wananchi wetu, lakini pia hao majirani zetu waje kutibiwa hapa, lakini wataalamu wetu waende wakawafundishe kule. Ni jambo la kumshukuru Mungu na kujivunia. Hongereni sana kwa ubunifu huu mzuri na mema mengi ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Spika wameyaeleza hapa. Waziri wa Viwanda tumefuatana naye, ametangulia kule, hakuna shida, lakini popote alipo na TBS yake, ninawataka waje wafanye kazi ya kuhakikisha kwamba hivi vifaa ni bora, vifaa vyote ambavyo vinabuniwa katika hospitali hii basi ili vipewe ithibati na viweze kuzalishwa kwa ajili ya matumizi ya hospitali zetu nchi nzima. Na hili alilosema Mheshimiwa Naibu Waziri, sijui nadhani umesema laki ngapi? 3. Hebu angalia vizuri kale ka mfuko kale, zikifika 500,000 kwa kazi njema hii ambayo inaenda kuboresha huduma kwa wananchi wetu na wahudumu wenyewe, badala ya kuvunjika migongo, akimaliza utumishi wake bado aendelee kuwa na afya njema. Kwa nadhani tutawaangalia vizuri zaidi. Kwa hiyo hii ya kuifanya iwe taasisi, mkamilishe hayo yanayotakiwa mara moja pamoja na bodi yake.
Hospitali yetu hii ya rufaa ya kanda inafanya vizuri na tunaamini inatimiza kabisa vigezo vile vya juu kabisa ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anavitaka kwenye taasisi ili tuweze kuwa taasisi. Sasa tunaamini kwamba tukiwa namna hii na mambo ambayo tumeletewa kama hivi kifaa hiki kikubwa, hospitali yetu ya rufaa ya kanda ina wodi ya watoto iko kule juu, wanatoa huduma zote pia kuanzia miezi 3 mpaka miaka 13. Huduma hadi za kibingwa ziko hapa. Tunaamini tukiweza kujiendesha kwa kuwa na bodi ya uendeshaji badala ya kusubiri maelekezo kutoka wizarani, itatusaidia sana kupiga hatua kwa haraka zaidi katika mipango yetu.
Wamegundua vifo vya kina mama vinatokea kwa sababu anapotoka kwenye operation au kwenye huduma ya kujifungua, wakati mwingine wanamleta wanamsitiri vizuri, lakini nesi wakati wote anaenda kumfunua kuangalia kama ana bleed. Lakini wakati mwingine nesi kwa sababu ya uchache anahangaika na mambo mengine, unakuta mama amebleed bila kujijua, unakuta mama amepoteza maisha. Wametengeneza kwenye godoro, wakatengeneza nani maalum, wakatoboa, wakatengeneza kifaa maalum chenye sensa ambayo nayo iko kwenye hatua ya mwisho. Mama akianza kubleed kinapiga alarm, na pia kina uwezo, kina sensa ambayo inapiga simu tatu, inapiga kwa watu watatu simu, inapiga kwa nesi wa kwanza ikimkosa, inapiga wa pili ikimkosa, inapiga watatu, nayo hiyo iko kwenye hatua ya mwisho. Ndio maana tunasema anachokisema Tulia hapa, ndio maana tunasema anachokisema hapa Tulia, aina ya watu walioko hapa, ukweli hicho taasisi wana stahili.